Watoto wengi wanaopitia ukatili wakati mwingine hupenda kusingizia kuumwa, hasa tumbo huwa ndo kikubwa sana wanapenda kusingizia, au kuumwa tu kichwa labda. Wakati huo kumbe shida sio kichwa, shida ni kitu fulani ambacho kimekuwa kikimtokea, au wakati mwingine ameingiliwa, au wakati mwingine labda amelawitiwa, au wakati mwingine yani hivyo umeelewa, wanapenda kusingizia kuumwa. Pay attention sana kwenye hilo, yani pay attention mno. Mtoto wako akiwa anakuambia hivyo, jaribu kufuatilia, usiignore tu kwamba huyu waga anapenda kusema tumbo linauma na ukapotezea. Fuatilia mno kwenye hilo, itakusaidia sana kuweza kumjua mtoto wako. Ukitaka kujua hilo, kuna kesi nyingi ambazo umeshapiteza ukatili. Kwa mfano, kuna kesi moja ambayo imetokea Geita, yule mtoto ambaye ameingiliwa na jirani yao, sio na mpangaji mwenzao. Yule mtoto alipoulizwa amesema tumbo. Hiyo imekuja kunikumbusha kabisa kitu ambacho kiliwahi kutokea. Mtoto anakuwa anamwambia tumbo, tumbo ndo linamuuma. Kumbe swala sio tumbo, ni kitu ambacho kinakuwa kile. Kwa hiyo wewe fuatilia, wanapenda kusingizia wanaumwa. Yaani hiyo nakwambia. Na wakati mwingine anaweza akawa hata ameumizwa, lakini yeye anakuwa hawezi kusema. Na pia wakati mwingine ni vile ambavyo labda umemlea na vile ambavyo umemjengea, lakini pia wakati mwingine ni vile hana hiyo courage ya kukwambia. Kwa anaona bora aseme kuumwa tumbo, afu hii hali tu itapita. So fuatilia sana wakati mwingine hivyo vitu, kwa sababu hivyo ndivyo wanafanya. Tunaomba kama mtu una experience yeyote uweke hapo kwenye comment tuweze kujifunza wengine.